Nimesema tukutane kwa kifupi tuzungumze maendeleo ya mchakato wa marekebisho ya sheria ya vyombo vya habari. Nianze kwa kueleza masikitiko kutokana na kauli iliyotolewa jana na Jukwaa la Wahariri. Nadhani watu wote tuliona. Kauli ya jana ya Jukwaa la Wahariri imetusikitisha kama serikali, kwa sababu tumefanya kazi kwa muda mrefu katika mchakato wa mabadiliko ya sheria hii ya huduma za habari. Kwa pamoja tumekuwa na vikao vingine vya usiku na mchana, simu mpaka za usiku na mchana, kuhakikisha tunafanya kazi pamoja. Sasa sikuelewa kwa nini Jukwaa la Wahariri walipaniki, na bahati mbaya wala hawakutaka kutafuta ufafanuzi kutoka serikalini, wakaenda kutoa statement ambayo ndani yake bahati mbaya kulikuwa na tuhuma kwanza za jumla jumla sana kwamba serikali ina danadana kwenye mchakato huu wa mabadiliko ya katiba, jambo ambalo halina ukweli hata kidogo, kwa sababu toka mchakato umeanza, nitazitaja tarehe, vikao na mchakato ulivyoenda, hakuna mahali tumedanadana. Actually, kama kuna jambo serikali tunalisukuma usiku na mchana ni kuhakikisha hili jambo linaisha. Na mimi nimetoa muda wangu mwenyewe binafsi wa kukutana na wadau, kuzungumza, kusukuma huku, kupeleka huku, kutoa taarifa, na kila mara nimekuwa nikitoa taarifa. Kwa hiyo ya kwanza hili lilinisikitisha kidogo. Lakini ya pili, ukisoma ile kauli inaonyesha kama vile serikali imegawanyika vipande vipande, jambo ambalo si sahihi. Na mpaka nikawa nasikitika lengo la kauli ile ilikuwa nini, kujaribu kuonyesha kama vile serikali tuko vipande vipande. Nataka niwathibitishie waandishi wa habari na Watanzania, serikali ni kitu kimoja. Rais na serikali yake, Rais Samia na serikali yake ni kitu moja, hatujagawanyika hata kidogo. Sasa kujaribu kusema unajua hawa wanasukuma kulia, hawa wanasukuma kushoto, hawa hawataki, hawa wanataka, kwa kweli ni tuhuma ambazo zinapaswa nadhani kupuuza. Lakini kwenye ile kauli kuna vifungu vimewekwa vya kuonyesha kama vile vile vifungu vilikuwa havitakiwi na serikali. Kazi ya ule mchakato wa kufanya marekebisho kama serikali tulimaliza na kwa makubaliano nao kifungu kwa kifungu, na mimi ndio ndi chair kile kikao, na yale walioyaorodhesha mle ndani ni mambo ambayo tumekubaliana nao na hawajaona ile final draft kuonyesha kwamba hatukuyatekeleza. So kwenda kuanza kuyatuhumu hadharani, unajua kuna watu hawakutaka, kuna watu walitaka. Nasema kauli zile zinavunja moyo sana na zinajaribu nadhani kupeleka chuki kwa wanahabari, kwa serikali, jambo ambalo halipaswi kufanywa na watu wazima kama wahariri. Si sawa. Nataka niwathibitishie waandishi wa habari wa nchi hii, sheria hii hailengi kundi moja. Sheria hii ni ya wanahabari wote. Nataka tuendelee kuwa na imani na serikali na nia njema ya kuhakikisha kwamba hii sheria inapitiwa na inafika pale ambapo tumekubaliana.